Mtazamaji wa EATV kupitia DADAZ, leo tunazungumzia swala zima la ni kweli mwanamke akiacha kukufuatilia penzi limeisha? Maana kuna ile nampigia simu baby, halo, uko wapi? Uko nyumbani. Mbona hata sisikii na mbona kuna kelele kelele hapo? Mbona kama vile upo baa? Niko nyumbani, nipigie picha nitumie WhatsApp. Halo, mbona upokee simu muda wote? Nimelala. Mbona upo kimya sana? Umelala wapi? Mbona sisikii hata sauti ya mama akiongea watu nje? Wewe uko wapi? Uko hotelini. Basi ili mradi tuta fulani unamfuatilia hatua kwa hatua. Je, akiacha mwanamke kufanya hivyo vitu, maana yake ndo penzi limeisha? Lakini kabla hatujamkaribisha mgeni wetu, naomba nikujuze pia kwamba kuhusiana na Maznat ndio mpango mzima. Huwa tunapendeza kila siku, tuna damshi kwa raha zetu, vijuso ngaingai, nywele zinang'aa, zinang'aa, zinawaka kabisa. Ni Maznat ndio ambao wanatufanya tuwe hivyo kupitia 0712 000 666. Hizo ni namba za Maznat. Kama una shughuli yako unataka kwenda kupambwa pale, inategemea na shughuli yako, kama kitchen party, send off, reception, baby shower, 40 ya mtoto umejifungua, basi maulidi unatoka nenda Maznat ukapambwe, unaenda kurudisha fadhila, basi unataka kurudisha fadhila kwa mama Denge pale ukapambwe Maznat kwa raha zako, kwa shida za wengine, umenielewa eh? Lakini sasa kama unahitaji na wewe kuwa mtaalamu wa kuwapamba watu wakapendeza, nenda fika pale chuo Mwenge, kiko Mwenge mpakani, ndio kuna chuo chao Maznat, ndio mpango mzima. 0712 000 666. Mgeni wetu wa leo katika Mtukati si mwingine, anaitwa Grace Meena. Yeye ni mshauri wa masuala ya mahusiano. Bibie, karibu.
Asante sana.
Grace, mambo?
Mzima kabisa,
Safi wazima.
Karibu kwenye show. Tumefurahi kuwa na wewe.
Asanteni sana. Nashukuruni sana.
umetokelezea.
Asante kama nyie.
Ala.
Okay, Grace, tuongee mahusiano. Si kwenye DADAZ kila Alhamis tunaongeaga mahusiano. Kuna kwanza kabisa kuna tofauti ya kupenda kati ya mwanamke na mwanaume?
Nikisema tofauti ipo nitakuwa si sahihi kwa sababu wote wanapenda. Sema kuna tofauti wakati wa kupenda. Mwanaume anapokukuta kwa mara ya kwanza hakupendi, anakuwa anakutamani. Unavyozidi kuwa naye anaanza kuvutiwa na wewe, anakupenda. Mwanamke akikuona tu anakupenda. Wanaume tumeumbwa kwa hamasa, kutamani, ile tunashawishika. Kuna mwanamke mwingine anapenda tu mwanaume six pack wanaita eh?
Ndio.
Mwingine anapenda, mimi na dada mmoja namfahamu kipindi nikiwa olevo, alikuwa anapenda tu mwanaume ambaye anavaa samani mlegezo.
Mlegezo.
Yaani yeye akiona mwanaume wa hivyo yuko hoi, anaumwa kabisa, kwambia yani hawezi kuhandle kile kitu.
Anaumwa, analegea maskini.
Analegea hata kitongoza hata bure anaenda. Kwa hiyo kuna tofauti. Mwanaume akikuona atakutamani, boke, amekutamani ulivyo, unavyoongea, anavyozidi kukaa na wewe ndio mapenzi yanaanza. Ndio sababu pia hata katika mahusiano yale, mnapo mwanaume mwanzo atakufukuzia, akishakupata tu anaanza kurudi nyuma, anaanza kupima vile nilivyovitaka vipo, atanifaa. Lakini mwanamke ukisha make love ndio unaongeza mapenzi. Ndio tofauti iko hapo. Lakini kupenda wote wanapenda, sema kwa muda tofauti.
Lakini unajua kwa nini nimeuliza swali hili? Kwa sababu inaonyesha kwamba sisi wanawake tunapenda sana, sijui tunafuatilia sana, sijui. Yaani kwa mfano, kwa mimi nataka nikiamka asubuhi ni baby anitumie message. Lakini yeye haoni kwamba ni la muhimu sana. Sio kwamba hanipendi, lakini haoni kwamba hilo ni la muhimu sana. Yaani mimi naona asiponitumia message asubuhi kwamba hanipendi. Unaona eh?
Hakupendi.
Labda asiponicheki muda fulani hanipendi. Lakini sio, yani yeye kwake yani sio la muhimu sana. Unaona, ndio maana nasema tu kuna tofauti ya sisi tunavyopenda na wao wanavyopenda, kwa sababu mimi najifikiria hivi, huyu kama ananipenda akiamka asubuhi si ananifikiria, kwa nini asinijulie hali?
Mbona hakujali?
Unaona, kumbe yeye akilio hata hana.
Tofauti nyingine inakuja, wanawake tunaongozwa kwa hisia. Umenielewa eh? Mwanamke ameumbiwa anapendwa, to be cared. Kujaliwa, sio Kiswahili kikoje, to be cared, mwanamke ndo anapenda. Yaani kupendwa kwa ujumla eh? Kwa hiyo tuna ile hisia. Sasa definition ya kupenda au kupendwa ndio inakuwaga ngumu. Kila mtu ana namna yake ya kupendwa. Japo wanawake wengi kisaikolojia inasema wanawake wanapendwa ile hata ukiwa na rafiki tu, best friend, hata msichana akuuliza umelala? Mambo poa, umekula, unafanya nini? Na ndio maana mwanamke hata akiwa katika ndoa anamtaka kweli, anampenda, lakini akatokea mwanaume mwingine tu ana hivyo vitu vidogo vidogo tu, umeamka, unakula nini? Hakupi hela ya kula, lakini umekunywa chai, uko kazini, pole, umemaliza kipindi. Unasema mwanaume si ndio huyu?
Ndio.
Hisia. Wakati vice versa is true, mwanaume hapendi, anaona unamsumbua.
Yes.
Mwanaume anataka fact.
Yeah.
Umenielewa eh? Kama kweli ametoka pole na kazi, it's okay, anafurahi.
Anapenda mwanaume anataka tu heshima.
Mm.
Akwambia Boke usiende hapa. Kama una sababu ya kumwambia kutaka kwenda basi muelezee ile sababu. Lakini sio unafanya wanawake kwa sababu una kazi nzuri au ndio superstar tena mtangazaji unaonekana basi lakini wanaume hizo umekula, umefika kazini, uko njiani,
Ndio, umebeba kichwani.
Hawana.
hawapendi.
Pendi au uko wapi?
Lazima ufuatilia.
Hawapendi kufuatiliwa, na ndio maana wenyewe pia hawana huo muda.
Oh, okay.
Hiyo ni walioandika vitabu ndo wanasema hivyo, sio mimi, wasije kanoti vibaya.
Kati ya mwanamke, Boke limekugusa ni mbona umecheka sana?
Naweka ndo zake.
Kati ya mwanaume na mwanamke.
Utaweza dada?
Kati ya mwanaume na mwanamke nani anaweza kuvumilia zaidi?
Mwanamke.
How?
Mfano twende kwenye fumanizi.
Mm.
Mwanamke anaweza kafumania hata mara 5 6, akija atalia, lakini nampenda.
Ndio.
Mm.
Mwanaume akifumania mara moja, akikusamehe kuna sababu nyuma ya pazia.
What?
Labda kidogo kuna vitu umempita, labda hela, family, background, kuna kitu, lakini katika hali ya kawaida mwanaume akufumania hakusamehe.
Au labda anakupenda sana.
Anakwenda sawa, kuna sababu umempita elimu, umempita kifedha, labda jina la wengine nyota, mambo ya nyota tena.
Mm.
Nyota
Mm.
Kuna sababu nyuma, yani tena kuwa makini.
kali.
Mm.
Au na yeye ana cheat sana, anaona sasa kwa nini mwache huyo? Ananivumilia mengi.
Mimi mwenyewe nafanyaje?
Nafanya hivyo hivyo ili moja. Au anaona na yani kuna sababu, lakini mwanamke kusamehe akifumania jambo la kawaida. Hilo nizungumzia kwenye swala la mafumanizi.
Okay, nini ni shida?
Boke mbavu
Yaani Grace,
Ah, yote yamemgusa leo.
hana.
Yote yamemgusa leo. Twende tueleke na zetu.
Grace ananigusa hatari.
Twende kwenye mada labda kwenye swala hata la maisha.
Mm.
Mwanaume mfano mtoto amerudishwa ada. Mwanaume akishaambiwa ada hakuna, utaona hajali. Lakini akiondoka kile namuuma mtoto wangu amerudishwa ada, atakuwa anatafuta huku inamuuma ndani ya moyo.
Mm. Mm.
Useme labda haiwaumagi, labda ukute kuna sababu nyingine tu, lakini mwanamke sasa atavumilia mtoto wangu hana ada, atatafuta hichi, au ndani hakuna chakula, atavumilia hakuna chakula, atakula kidogo.
Yes. Mm.
Yani mwanamke ameumbwa kuyabeba. Tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo mwanamke anavumilia mambo mengi kuliko mwanaume, hata tabia.
Mm.
Tabia tu ukiangalia, unaambiwa chukua karatasi afu kila mtu aandike strength na weakness, mazuri na mabaya.
Mm.
Unaweza kuta mwanaume mengi mabaya, ya mwanamke anaweza kawepo machache. Mwanaume ukiweka vice versa, ya mwanaume akija kwa mwanamke, mwanaume anakimbia.
Grace, umeshatuambia kwamba sisi tuna uvumilivu apate tukijua watu wetu wanatuchiti, lakini ni vitu gani ambavyo vinamfanya mwanamke sasa anakuwa fed up kama amechoka kwa mwenza wake?
I say viko vingi. Wanasema tarakila anasema when woman fed up. Au kwanza wanasema when a woman love, anakipenda,
Mm.
She love for real.
ana love, anapenda kweli, lakini akichoka anachoka. Kwa nini anasema ni nini kinafanya mtu anachoka? Wanawake tunapenda kufikisha feelings zetu. Utamwambia hichi sipendi. Kuna wengine wanafikisha kwa kulia, hujui kuongea kama mimi Grace, eh? Mwingine atalia tu, ataumia, atalia, atalia. Mwingine atatuma message, mtu ataenda kushtaki, mwingine atafika mahali atakwambia nimechoka. Wakati ameshavumilia, alafu wanawake wengi wanapiga calculation, nikiachana naye then what? Nimeshazaa. Au unajua wanawake pia ku sex wachache, wengi wao wanaona kama ku sex tayari ni kujishushia. Nisha sex 9, nita sex na wangapi? Kati mwanaume hata kwa siku ku make love na wanawake watatu wanne kitu cha kawaida.
Haoni shida
Hao ni shida. Mwanamke wa hivyo ni mmoja katika 100. Kwa sasa nishachana na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo anavumilia, anavumilia. Ila akifika sasa, kwa nini anafika mahali anasema sasa nimechoka? Inafika naona sasa hayabebeki. Labda na akiona mwanamke amechoka ameshaona kuna aibu. Kwa nini ananidhalilisha? Tunakuelekea wengine anaacha bana, anaogopa atapata magonjwa. Yaani unakuta amefika mwisho wa kuvumilia. Sijui niseme nini kina nani, lakini afika mahali anaona hamna maendeleo tena.
Hamna jinsi.
Hamna jinsi, nimefikia mwisho. Tofauti na mwanaume kosa moja anaweza ndo mwisho ukafikia wa mahusiano.
Okay. Kwa hapo ulivyosema kuna ile situation mtu unakuta mwanamke nimeolewa na mwanaume amenizidi kipato zaidi yangu, kwamba yeye ndo provider, ananilea, ananisaidia familia yangu, ananilipia ada, anafanyeje.
Mm.
Kwa nini wanawake wa aina hiyo ni wanakuwaga wagumu kutoka kwenye ile situation hata kama anapitia magumu na mateso makali?
Mimi samahani tumie neno gumu, naitaga ni watu wenye ufinyu wa akili. Kwa sababu wanawake tuna akili kuliko wanaume. Nikimaanisha hivi, siwasemi vibaya wanaume, wanajuaga vipindi vyangu wanaume na mimi natetega na sio hivyo. Wanawake tuko multi talented, eh? Anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mimi nimetoka hichi, nimefanya hichi, tofauti na mwanaume. Ile ukiona mwanamke hivyo yuko nyumbani tu, na dadangu mmoja anaitwa Hilda, kisa akasemaga sex workers. Yaani yeye amekaa ameridhika kuleti wanawake tumeambiwa tulee watoto nyumbani. Si kweli. Sio ambaye tukaijaze nchi kulingana na imani yetu, tukazae. Kuzaa ni kibiashara, kikazi, kila kitu tufanye kazi.
It's true.
Kwa hiyo tena ameridhika mume wake ana kazi nzuri, kwa ameridhika kukaa anapewa hela kila siku, anapewa hela saluni.
Siku ikigeuka, aidha mwanaume kabadilika, sababu habadiliki, anapokuja mwanzo inakuwa ile so yule mwanaume. Mnavyozidi kukaa ndio yule mwanaume azidi kuonekana. Kwa hiyo unapokuja kugundua, kumbe huyu ndio fulani, unakuta anasema sasa niende wapi?
Mm.
Kazi sina, sina biashara. Inabidi avumilie kwa sababu hajui pa kuanzia. Ndio maana huwa nawashauri wanawake katika vipindi vyangu au jarida zangu kuwa hakikisha hata kama mwanaume wako amekwambia usifanye kitu, zungumza naye katika mazungumzo, atajua thamani gani wewe kufanya kitu. Kuna siku hayupo amefariki. Kuna siku ile kazi haipo kafukuzwa. Kuna siku biashara zimeenda ups and down. Kwa hiyo wale wanawake ambao wanakaa hawana kitu wananyanyasika sasa, nikifukuzwa, nikiondoka, watu wangu wataishije? Mimi nitaishije? Ni ufinyu wa akili. Hawajaamua kuchukua hatua. Na kila binadamu amezaliwa na kipaji chake, passion yake ni kufanya nini? Kwa nini asichukue hatua?
Mm.
Kwa hiyo hao wanajitakia tu kunyanyaswa katika ndoa, kuvumilia, lakini si kweli tu wanawake kwa sababu wana kitu wanataka, ni ufinyu na kutokujifikiria
Okay.
Mwisho wa siku wanaanguka chali vibaya kabisa.
Yeah, sasa
Turudi sasa katika mada yetu sasa
kabisa.
Mm.
kwamba ni kweli mwanamke akiacha kumfuatilia mwenza wake mapenzi ndio yamepungua kabisa.
Hapana, kuna mwingine anaacha kwa sababu anasema hebu ngoja nikae kimya nione ataendelea mpaka lini.
Mm.
Though watu wengi wanaaminigi, unajua mwingine mpaka kuamua kuacha kumfuatilia, wanawake wanapenda kutafuta ushauri Utabisha tafuta ushauri, jamaa mume wangu hivi na hivi na hivi, mwache tu, hebu nyamaza tu, kwa sababu ameshapata pia mawazo mengi mpaka hajui lipi alifanyie kazi. Kwa kinachobaki, hebu ngoja ninyamaze nimwachie. Lakini wanasema ukimwona kobe ameinama, ujue anatunga sheria.
Anatunga sheria.
Mm.
Kwa hiyo ukimwona mwanamke wako au mke wako amenyamaza, jiulize nini anaweza kufanya. Unajua wanawake wana roho mbaya kuliko wanaume.
Kweli.
Mwanamke ni nyoka. Siku akifanya tie amefanya. Japo baadaye ni mtu wa kujutia sana kuliko mwanaume. Kwa hiyo ukiona amenyamaza pia na wewe mwanaume uwe aware, uwe na alert.
Aware. Alert.
Nini hichi?
Mm.
Na wengi kama unavyosema, kweli wakinyamaza kuna wengine ndio wanafanyaga maamuzi taratibu, sababu hawapendagi mtu anasema ngoja nifanye mpaka ashtukie nione nimeondoka.
Mm.
Au mwingine ananyamaza hivi kumbe anajenga. Kwa hiyo sio wote wakinyamaza mahusiano yanaisha. Kuna mwingine ananyamaza, haulizi na mahusiano yanaenda.
Mm.
Miaka 5 watu wako ndani hawaongei, hawafanyi maendeleo pamoja na yani wako mwanamke kanyamaza tu na mwanaume
Okay.
Ndio mapenzi yameisha hapo sasa, Grace.
kiburi kanyamaza.
Kwa mfano, tuongelee dalili za huyu mwanamke ambaye amechoka, ambaye hakufuatilii tena, ambaye tunasema kwamba labda ndo mapenzi yanakuwa yameisha, anakuwa fine kwamba ndo hapigi simu tena, anakuwa akirudi ajali umerudi saa ngapi, dalili zake zinakuwaje?
Mapenzi. Kwani Boke nikuulize mapenzi ni nini?
Mapenzi ni hisia.
Kwa hiyo nikiwa sipigi simu, simuulizi, sifanye nini, ndio sina hisia naye?
Ah, it's master jamani. Ah.
Unajua hisia inakudrive yeah, hisia inakudrive kufanya vitu mbalimbali.
It matters, lakini so.
Yeah.
Sawa. Mimi kwa mfano kwamba kutaka kujua kwamba mtu wangu yuko wapi anafanya nini, hisia kwa sababu nampenda. Kama sijali, yani sitaki kujua yuko wapi anafanya nini, kwamba huyu mtu sina hisia naye au labda hisia zangu kwake sio strong kiasi hicho. Sawa, ni hisia ndo ambazo zinatudrive kufanya hivyo vitu. Sasa kwa mfano kama mimi si, yani hata sikuulizi, let's say nimeona hata message kwenye simu yako ambayo ya utata, sikuulizi.
Unaweza kuta unanyamaza tu unaumia, hisia ziko pale pale.
Mm. Mm.
Unaona unaumia, lakini sasa najikaza kwa simuulizi, na wanawake si unajua tuna huruma eh?
Mm.
Simuulizi yuko wapi, lakini naumia ndani ya moyo wangu. Inawezekana amechelewa, unakata ndani unalia.
Mm.
Mapenzi yameisha?
Hayaisha.
Hajaisha.
Mm.
Umepika chakula umwambie karibu huyo ule, akienda kulala hajala, unaumia. Sasa unaweza hata kumwambia mtoto kama yupo, mwambie babako chakula tayari. Ni mapenzi yameisha?
Mm.
Yapo, lakini ni ile tunafika, yani niseme si wanawake wanafika mwisho. Kwa hiyo inawezekana mwingine ananyamaza lakini hisia bado anazo.
Mm.
Ndio maana anaweza akakata rafiki yake akamwambia, yani fulani James whatever anafanya hivi na hivi na hivi. Yani lakini mimi nampenda. Na siku hizi simuulizi. Hisia zimeisha?
Mm. Mm.
Hapana.
Hisia zipo.
Mm.
Kwa hiyo swali lako kuwa
Dalili.
Dalili.
Dalili
dalili za kuonyesha kuwa umemchoka mpenzi wako.
Mm.
Dalili zinaweza zikawa tofauti kutegemea na mtu mwingine. Kama nilivyosema awali. Kuna wanaume wengine anaondoka asubuhi mpaka arudi nyumbani kama ni mume wa mtu. Haulizi familia ikoje, lakini anaipenda familia yake. Umeelewa? Kuna mwanamke, kuna wanawake kama wanaume pia wenyewe hawana kupiga simu, hawana kuuliza, lakini anampenda mume wake. Kwa kusema dalili nadhani za kuona mume wako amechoka au tuseme sio mume tu, mapenzi yamefika mwisho, ni changes kulingana na mlivyokuwa kuanzia mwanzo.
Yes.
Kwa sababu unavyokuwa mwanzo wewe na mpenzi wako ni tofauti na huyu. Kwa kuna vitu automatic vinabadilika. Sasa kusema vya kwako wewe mume wako au bwana wako wewe Boke vinafanana na vya mume wake huyu tofauti, kwa sababu kila mtu ana tabia zake. Ila kuna zile tabia ambazo za awali, na tukumbuke tabia za awali nyingi zinakuwaga fake, eh? Kwa sababu tunagombea urais, kwa hiyo tunaonyesha
Tunataka tupate tupigiwe kura.
Grace, kwa kumalizia malizia, nataka utuambie tabia zipi ambazo zinaweza kumfanya mwanaume au mwanamke akaonekana hafai kwa mwenza wake
Kwa mwenza, kwenye sasa, kwenye mahusiano, kwenye ndoa.
kwenye mahusiano hayo, iwe mke, mume, iwe mpenzi na wala yote hayo,
Vyote ya ndoa, ya mapenzi. Jamani,
Awala jamani mwanne.
Na mimi ndo maana nimeuliza.
Se.
yaani vyote
Naomba ninywe maji nishushie.
Tabia ya sasa kwa mwanamke na mwanaume pia zinatofautiana. Mwanaume hapendi kudhalilishwa mbele za watu. Umekaa na mashoga zako, marafiki, hapo kuna mchamba, mtoto wa kike ndo kidole juu, unamshusha unampandisha, utakuwa mwanamke sahihi pia.
hufai.
Hufai. Yaani kama pale tu ni ndo wapenzi au ndo fiancé umeanza hivyo. Wewe sipendi unywe pombe, sijui nini, hebu jiangalie. Akikuoa. Kwa hiyo hapo tit for tat, wewe sio mwanamke sahihi.
Barua haiji kwenu.
Hawezi kuolewa. Kwa mwana, anazungumzia kwa mwanamke. Vile vile heshima, kama nilivyosema, na tunajua katika dini zote mbili, heshima popote, hata kama kuna mapungufu, kuna nini, mheshimu. Tafuta mazingira ya kumwambia kile alichokikosea katika mazingira ambayo yatamshawishi. Japo sio wote wasikilizaji, mchunguze ukishajua wapi namna ya kumwambia kupitia mtu anayemheshimu. Kwa kikubwa pia heshima. Kama mwanamke huna heshima, ndugu yangu, utahangaika waganga wote. Utaolewa mara moja wala mara mbili kama nilivyosema kipindi cha kwanza. Wala hutochumbiwa. Utahangaika mimi ni kumbe wewe mwenyewe tu huna heshima. Na heshima huwezi kumheshimu mtu kama hujiheshimu. Kwa hiyo uanze kujiheshimu wewe ili umheshimu mtu mwingine. Mwanaume ambaye hana upendo, kwa kweli, kwa upande wangu mimi sisemei wote, kuna wanawake wengine wanasema mimi mradi awe na hela na gari na nyumba, au mwingine hiyo six pack, hata kama anipendi, shakutana na wa hivyo. Mimi mradi anaacha hela, hata kama anipendi atajua mwenyewe. Lakini mwanamke anakuta na mchepuko nje. Kwa hiyo maana hiyo mwanaume ana upendo. Na upendo kwa mwanamke ni trick ndogo sana, wengi tunazijua. Yaani hata wana wangekuwa wanatujua vizuri, ni vitu vidogo
Yaani
Yaani
vidogo tu.
wangejua asingekuwa unateseka na sisi.
ni vidude vidogo sana. Yaani vinavyosisitiza mengi mengi.
Asante, asante sana da Grace Meena, ni mshauri wa masuala ya mahusiano. Bila shaka umeweza kusikia mengi sana kutoka kwake, umefahamu mambo gani ambayo mwanamke ukiyafanya kwa mwenzako unaonekana ufai, lakini pia na mwanaume pia ukiyafanya unaonekana ufai. Ndio maana unakuambiwa bwana ajapo bwana nyumbani, kihodi cha mlangoni, alonacho mkononi wajibu kumpokea. Chakula utakiona alichokichuma bwana, sio wali japo dona upike ukipakua, na usije
Kabisa.
Wacha
ukamchosha kuyataka matamasha, kwani hali ya maisha mwenyewe alikwambia. Umenielewa eh? Habari ndio hiyo. Naomba nikwambie mambo mazuri kutoka Maznat. Ndio mpango mzima, tunapendeza sisi kwa raha zetu. Tuna damshi vizuri kichwani, watu wanatia rangi kwenye kucha, kucha zinatua dakshi nakshi zinang'aa, utafikiri sijui zina mnahitaji hivyo okay. Hivyo vidoti doti wewe unaweka tu imradi tu kucha zing'ae, glitters eh?
Mimi sijui. Ndio. Glitters.
Mmezoea zile za kuweka kwenye mdomo kwenye lipstick, kumbe hadi kwenye kucha zipo.
Glitters.
Ni Maznat, sio wengine hao, kupitia 0712 000 666, 0712 000 666. Lakini pia kama unahitaji kuwa mtaalamu na wewe, wanatoa elimu hiyo, hawana hiana wao kusema oh, tuing'ang'anie sisi fani peke yetu, wakati jamii pia inahitaji kujua. Kuna Bagamoyo huko, kuna watu wa Zanzibar, kuna mikoa mbalimbali. Njoeni mje kujifunza pale chuo Mwenge Mpakani, Maznat inapatikana. Pigieni namba hiyo 0712 000 666 ili uweze kuja kuwa mtaalamu na wewe wa kuwapamba watu kama wengine. Umenielewa eh? Kama Maznat ndio mpango mzima. Mtukati yetu tumemaliza, lakini tunaelekea kwenye madini.